Naam, suala jingine linasema, je, yatima nikimtunza kwa baadhi ya vitu naye yuko kwa mama yake nitapata fadhila za ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema mwenye kumtunza yatima watakuwa naye peponi, yani atakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Kama ile hadithi inasema ana wakafilu alyatimi kahataini au fil jannati kahataini, au kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, yani mimi na yule ambaye anamtunza na kumlea yatima basi katika pepo tutakuwa kama hivi, yani kaonyesha kidole gumba na kidole cha shahada kwamba tutakuwa karibu. Na wakasema wenye ilmu kwamba inamaanisha atakuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio pamoja naye katika daraja yake. Kwa hiyo pana fadhila kubwa sana katika kumlea yatima na kumtunza. Naam, lakini ikiwa yuko kwa mama yake unamsaidia kwa baadhi ya vitu, bila shaka fadhila za Mwenyezi Mungu ni kubwa, hazina mipaka, utapata thawabu nyingi hata ikiwa haikufikia hiyo aliyoisema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo bila shaka mtu akiwa atakuwa anamfanyia yatima ihsani au imehimizwa kumfanyia yatima ihsani, hata ikiwa kwa baadhi ya yale ambayo ana uwezo nayo, atapata thawabu nyingi bila shaka, kama alivyosema vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au it'amu fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba, au yani kulisha katika siku ilikuwa manake ya njaa, kumlisha yatima alikuwa au alikuwa na kuhusu yatima alikuwa ni karibu na wewe kiuhusiano, basi ikiwa utampatia chakula, basi hiyo vile vile ni katika jambo kubwa kabisa lenye fadhila kubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata ikiwa yani mtu akupata fadhila iliyotajwa kikamilifu, bila shaka akipata baadhi ya fadhila hizo, huko kutakuwa ni kufuzu kukubwa kwake, na Mwenyezi Mungu atufanikishe sote katika amali za kheri kama hizo. Wallahu muwaffiq.